Na kweli wasaliti hatuwataki. Wasaliti CCM oye! Kama kuna mtu amefanya mambo ya ajabu, huyo huyo kikao cha tawi, halmashauri kuu ya tawi inaazimia juu ya huyo msaliti. CCM oye! Mnamuita na kumweleza, leo tumekuita halmashauri kuu ya tawi, wewe umefanya jambo sio sahihi. Leo wajumbe wa halmashauri kuu tunaazimia kwamba wewe sio mwenzetu. CCM oye! Sasa mtoto ni wa kwako, amefanya makosa, alafu ukamuite mtu wa jirani ndio aje amchape fimbo, inawezekana? Wanataka kutuchonganisha. Wilaya itoke huko kuja kufukuza huku, alafu na nyinyi hamjakaa vikao, baadaye huyo mtu anaanza kulalamika. Kama kuna shida hiyo, kuna kikao gani ambacho kilishaniita na kunionya? Kuna kikao gani ambacho kimeniita kuniambia sifai? CCM oye! Huo ndio ukweli. Niwaombe, fanyeni haki yenu kwenye matawi. Mtu anayeleta shida mmalizane naye nyinyi wenyewe. Sisi mapendekezo tu. Halmashauri kuu ya tawi la medical tumekaa na huyu mtu alitusumbua sana, kata mtasari kwenye kata, kata naye italeta wilayani, tunayapitia na tunaelekeza, kwa sababu mkishaleta hivyo uongozi wa kata utashuka kuja kuhakikisha kweli haya yalikuwepo. Kwani leo kamati ya siasa ikiongozwa hapa na katibu bingwa kabisa hapa, wanakuja kwenye migogoro ya tawi wakakuta hayo, ni wakina nani wao wasikubaliane na halmashauri kuu ya tawi? CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Hapo vipi? Hilo ni la wilaya, si la kwenu? Kaeni vikao, ikiwezekana halmashauri hiyo iite kamati ya siasa, iwaalike kamati ya siasa ya kata. Kamati ya siasa ya kata, njoni hapa, tumewaita halmashauri, tumekaa kwa ajili ya huyu mtu, na nyinyi mshuhudie. Wajumbe wa halmashauri hawa wasikilizeni, wanamwambia nini huyu. Wataondoka kwa kujua kwamba kamati ya siasa tumeitwa, tumeenda kushuhudia halmashauri ya tawi, huyo mtu analeta shida, na wao watasema tumeshuhudia. Watapokea mitasari yenu, watakaa nayo, wataleta wilayani. Tunasema nendeni mkajaze nafasi hiyo. CCM oye!
Wanavaa nguo zetu za Chama cha Mapinduzi, lakini kila siku wanakinanga chama chetu cha Mapinduzi. Jamani, niwaambie, wema hauozi. Wema hauozi. Hata ungezungumzia chini ya mzizi. Tunasikia baba yetu Mwalimu Jakaya alisema, si kama sisikii wala sioni, lakini sina sababu ya kujibu kwa sababu sijaona wakati wa kujibu. Yaani kuna watu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kana kwamba wakati wanakatiwa kadi ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii wanataka kubandikwa msalabani. Yaani unajiuliza, huyu ni mwana CCM kweli? Anaizijua ahadi za mwana CCM kweli? Ahadi ya mwana CCM ya kwanza inasema binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Hiki ndio kiapo. Ya pili inasema nitatumikia nchi yangu kuondoa ujinga, umaskini na dhuluma. Ukienda huku kweli nitakwambia nitakuwa mwanachama mwadilifu wa CCM na Tanzania huko mwisho. Sasa unakuwaje mwaminifu wakati mchana wewe ni nzi, usiku na unageuka kuwa mbu? Wakati wa raha unataka tusherekee na wewe, wakati wa shida unatuacha. Na unajiona ni bora. Wazee wetu wameendelea kutunasihi, wanatuambia chama hiki ni kikubwa kuliko mtu. Sasa kama unaona wewe ni mkubwa ndani ya chama hiki, Wewe sio tembo, utaondoka tu. Na usitegemee wanaokuondoa watatumia winchi. La, ni kanuni na utaratibu wa CCM. Lakini chama chochote cha wanasiasa kinahitaji watu wa kweli na waadilifu. Hata ungekuwa Chadema, hata ungekuwa ACT, kama wewe si mkweli, huna maadili, hawatokaa na wewe abadan.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.